Mambo vipi mshikaji wangu? Unajua unashangaza sana. Tajiri kama wewe kukaa na kuhangaika, ni kitu gani kinachokutia huzuni hasa?
Unajua, nikikumbuka jinsi mapenzi yalivyoniumiza hapo mwanzoni, sina uhakika kwamba hata Ashura yeye mwenyewe nahisi atakuwa ni msaliti.
Sasa sikia mshikaji wangu, mi nina wazo moja.
Wazo gani hilo?
Nisikilize nikupe mchongo mwanangu. Katika mishemishe zangu, mimi sijawahi kuferi. Sasa nitumie mimi nikamtege, nina uhakika kwamba hataweza kutoka. Na endapo akinasa kwenye mitego yangu, basi ujue kwamba hapo hakuna demu, atakuwa ni msaliti.
Fanya hivyo basi.
Unajua, ni siku nyingi sana nilikuwa natamani nikutane na wewe katika mazingira yenye utulivu kama haya. Ningependa nikupe sifa zako, maana unastahili kupongezwa. Umeumbwa ukaumbika, kisura shepu siyo tembo, ukisimama na ukitembea, ndege huwa wanashangilia na kutoa sauti nzuri na kuanza kukuimbia. Ulinivuta kwa urembo mpaka matendo umenikamata. Kisura shepu siyo tembo, o mashallah, mtoto umejaliwa shepu, we ndo yule aliyenyimwa mifupa kiunoni. Nakupenda mama.
Wow! Hakika nimempata mwanaume wa ndoto zangu. Nakupenda pia we mkaka.
Wow!
Ai mama we, nishike tena.
Kitundu, ni kitu gani hicho unanifanyia mwenzako?
Demu wako nimemtega na amenasa, kwa hiyo ameshanipenda. Hivyo basi we katafute demu mwingine, huyu hapa hakufai, sio saizi yako.